Kama nilivyokueleza hapo, tukibakia katika swala zima ambalo linafungamana na mgomo wa wauguzi kuhusiana na malipo yao na marupurupu yao na kauli ambazo zinatolewa na magavana tofauti tofauti, baadhi wakisema hawatawalipa, baadhi wakisitisha malipo. Niko na mwanahabari Colin Shitiabai ambaye amepata nafasi ya kuweza kuzungumza na Gavana John Lonyangapuo ambaye hapo awali alikuwa amesema wazi kwamba kama wauguzi watasusia kazi ama wasusia majukumu yao, basi watakiona cha mtema kuni. Colin Shitiabai, msimamo wa John Lonyangapuo unasalia kwamba atawapiga kalamu ama labda amebadilisha msimamo huo?
Naam, Rashid Abdalla, niko katika hospitali ya kaunti ya Pokot Magharibi mjini Kapenguria ambapo gavana amekuwa akizungumza na wauguzi hao. Anasema kwamba anashikilia msimamo wake kwamba wale wauguzi walikuwa wamekubaliana nao ama walikuwa wameingia katika makubaliano nao kwamba kuanzia mwezi huu watakuwa wakilipwa marupurupu yao na malimbukizi yao. Hivyo basi iwapo watakosa kurudi kazini, basi anasema kwamba hatakuwa na budi ya kuweza kuwapiga kalamu. Moja kwa moja nitazungumza naye gavana. Je, unaona ni kama ni haki ya wauguzi kwenda mgomo, na iwapo unasema utawapiga kalamu, je, pia ni haki ya serikali ya kaunti kuwapiga kalamu?
Mimi sijui kaunti zingine kama wako na haki ama si haki, lakini hapa West Pokot tuna haki ya kuambia madaktari kwanza, nurses warudi ama wakwende kabisa, kwa sababu hatuna sababu ya kwenda strike kwa West Pokot. Tayari tulikuwa tumeweka pesa yao hiyo allowances yao kwa budget, na tayari iko kwa mwezi huu ya mwezi wa mbili. Tuli promote wenzao mwezi wa moja, walipewa mabarua, tumeemploy wengine wapya. Sasa kuja kutisha sisi hapa ati lazima wa strike ndio wapewe hivi vitu, haifanyi, haina maana. So nataka niwaambie wa Kenya, West Pokot iko tulivu, tulikuwa tumeangalia mambo yao na hatuwezi kushika watu mateka, no? Huwezi kushika watu mateka. Kama mmesaidiwa, mmesaidiwa. And by the way, nurses nimeshangaa mshahara yao ni kubwa kuliko ya profesa. Sijui kama unajua hivyo. Kenya mzima, universities. A nurse ya certificate anakula zaidi ya 100,000 hapa West Pokot. Sasa unataka upewe nini nyingine? Na tayari tumeongeza hadi 3,000. So kila siku wanatisha tisha watu. Alafu kuna ati prefect yao iko Nairobi inaitwa Panyako. Huyo mtu si employee hapa West Pokot. Tuko na county government ya West Pokot na county public service board. Yeye ni employee watu hapa. Kama mna shida zenu mnaleta hapa. Lakini ya kwenda kusikia rumors pande ile, mambo ya rumors iwachwe. So nataka niwashukuru kwa kusikiza.
Hebu tuambie gavana, iwapo kama utavuta hao wengine watapatikana wapi wale nurses, na tunaona kwamba ni wachache katika taifa hili?
Nani alikwambia ni wajaje? Wale wamekoma West Pokot ni 230 saa hii.
Kwanza wale.
Wale wamekoma ni 230. Juzi niliadvertise nurses nafasi 45. Sasa nimepata applicants zaidi ya 320. Meaning Wakenya wako. So kama hao watu wameshiba na kununa nuna wanakwenda, na mimi nachukua sasa nafasi kuleta wale. And by the way, kila mtu yuko kwa contract. Mambo ya permanent ya kusema lazima permanent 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 aje, hata mimi niko contract, president yuko contract. So the whole world over, kila mahali ni contract. So nataka niwaambie hatuna shida, na leo tunazindua miradi kubwa sana. Kwa zaidi ya mwaka mmoja tumekuwa kiwaambia Deputy Governor West Pokot alienda Amerika akatutafutia vifaa ya hospitali mingi sana. Mkiona kwa mfano moja tu niseme ile maajabu tumepata electric beds 31. Na unajua sasa hospitali ya West Pokot ni chache. Na mengi mengi vitu mingi sana, very specialized. The only x-ray yenye iko na film reader Kenya mzima itakuwa wapi? West Pokot. Hata Nairobi Hospital hakuna. So mambo yote ambayo umeona 40 foot container tatu imejaa. Na nitawaomba muangalie mkienda round vitu yote vitanda nini na nini imejaa. Na tutagawa kila sub county, kuna zingine tutapeana pia kwa major hospital kama hatuna mahali pa kutumia. Na normal beds ni mingi sana ile tumepewa. Delivery beds mingi sana, inamaanisha wamama watakuwa na saa 7.
Eh.
Asante. Kama ulivyosikia Rashid pale studioni, gavana anashikilia msimamo wake kwamba iwapo wale wauguzi ambao wamegoma katika kaunti ya Pokot Magharibi hawatarejea kazini, hivyo basi serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi haitakuwa na budi ya kuweza kuwapiga kalamu. Ni swala ambalo tunaendelea kulifuatilia kutoka hapa katika mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.